Watu wazito wazito. Sizungumzii Kanumba mimi. Kanumba ni mtu mdogo sana. Nazungumzia watu wazito kama akina Mwalimu Nyerere, akina Mzee Abedi Amani Karume, akina Dr. Omari Ali Juma. Utamsikia mtu analalamika kabisa, bwana, nilivyosikia kwa mashehe bwana, kutolewa roho ni hatari kweli kweli. Mimi naogopa, mimi naogopa kutolewa roho. Sio kuogopa namna hiyo. Itakuwa inahusu attaqwa, kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo muhimu kweli kweli. Maana taqwa kamathali alladhi yamshi ala shauka, mfano wa uchamungu ni kama vile mtu anayepita juu ya miiba. Yani katika nchi hiyo au katika mji huo ardhi yake ni miiba mitupu. Sasa lazima utafute mahala pale palipokuwa na afadhali uweke unyayo wako. Hii ndiyo maana ya uchamungu. Na kumcha Mwenyezi Mungu kunasababisha mtu apate salama hapa duniani mpaka kesho akhera. Bila ya uchamungu salama haiwezi kupatikana. Siku zote tutaishi katika matatizo. Katika sura ya 7 aya ya 96 Allahu tabaraka wa taala anasema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahla alqura, lau kama watu wa miji mbalimbali, amanu, wangalimwamini Mwenyezi Mungu imani ya kisawasawa, wattaqau, na wakamcha, lafatahna alaihim barakat, tungaliwafungulia baraka zote, minas samai wal ard, zinazotoka mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu, lakini walikadhibisha, faakhadhnahum bima kanu yaksibun, tukawatia mkononi kwa yale waliokuwa wakiachuma. Mwenyezi Mungu hawezi kuleta mabalaa katika ulimwengu, wala hawezi kuvuruga mambo ila baada ya walimwengu wenyewe kuvuruga dini yao. Yaani mwanadamu yeye baada ya kuletwa hapa duniani anajiona mwenyeji na kwamba hakuna aliyemleta ila alizuka tu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratul Qiyama akauliza, ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anadhani ataachwa bure bure tu, asiambiwe hili zuri hili baya? Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, hivi mwanadamu huyu hakuwa tone la mbegu ya uzazi lililotonwa? Thumma kana alaqatan, kisha akawa kipande cha damu. Fakhalaqa fasawa, Mwenyezi Mungu akaumba akasawazisha mtu kamili. Faja'ala minhu zawjain, akajalia kutokana na pande la damu lile viumbe wa namna mbili, adhakara wal untha, mwanaume na mwanamke. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, jawabu lake bala qadir wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin. Alaysa dhalika biqadir, hivi huyu aliyetengeneza tone la mbegu ya uzazi mani ikageuka mwanadamu mwenye jinsia mbili ya kiume na ya kike, huyu alotengeneza tone la mbegu ya uzazi likageuka mtu mwenye hekima na busara, alaysa dhalika biqadir, Hivi huyu aliyefanya yote haya si muweza ala an yuhyiya almauta, juu ya kuhuisha waliokufa? Tone la mbegu ya uzazi limegeuka mwanadamu. Huyu aliyetengeneza tone la mbegu ya uzazi au kipande cha damu kikageuka mtu, atashindwa kufufua waliokufa? Watukufu wa Islam, zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati wa uhai wake, Al-Mulk, Suratul Mulk, aya ya mwisho, qul araaytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Mwenyezi Mungu anauliza hivi, waulize Muhammad umati wako hawa, waulize hivi, mnaonaje ikiwa Mwenyezi Mungu atayadidimiza chini maji ya dunia nzima akadidimiza ardhini, ni nani atakuleteeni mito yenye maji yatakayokufaeni katika maisha yenu? Mtu mmoja kwa jeuri akasema tunao wataalamu, yani kama sasa hivi wakati huu wa sayansi na teknolojia, yani mtu anaweza akasema tunao watu wa high technology wako Amerika, wengine Uingereza, wengine Japani, tunao watu. Basi Mwenyezi Mungu aliyakausha maji yaliyomo ndani ya macho yake, fasara ama, pale pale akapofuka macho, akawa kipofu kwa jeuri yake ile. Sasa leo kila mwanadamu akili yake iko kwa wataalamu tu, watu wa sayansi na watu wa high technology. Lakini ndugu zangu, hakuna sayansi wala high technology, ila vyote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema katika Suratul Hijri, hii sura ya 15, wa in min shay'in illa indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Wa in min shay'in illa indana khazainuhu, hakuna chochote kinachothibiti katika huu ulimwengu isipokuwa asili yake imetoka kwetu. Kama wewe umetengeneza ndege, watu wanapanda kwenda Maka kuhiji, wewe mwenyewe umetengenezwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Basi na ulichokitengeneza kimetoka kwa Mungu. Wa in min shay'in illa indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, na hatukiteremshi chochote isipokuwa kwa kiasi chake mahsusu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ukimwogopa Mwenyezi Mungu atakutengenezea mambo yako ya duniani mpaka ya akhera. Lakini ukijifanya mjanja, unakwepa kumwogopa Mungu, unakwepa. Kwa lugha za kisasa vijana wanasema, yani unaipotezea ile takwa, unajifanya uko mbali nayo takwa. Shekhe, umefeli. Hata hapa duniani utatwikwa dhiki, Mwenyezi Mungu atakutwika dhiki. Sikiliza Mwenyezi Mungu anaeleza nini katika Hadithul Qudsi. Anasema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, anta turidu, wewe unataka mambo yako nikutengenezee ya duniani hapa, wa ana urid, na mimi nataka uniabudu. Fa in sallamtani fima urid, kama utasallim amri katika yale ninayoyataka mimi ukaniabudu, kafaituka fima turid, na mimi nitakutosheleza katika hayo unayohitaji. Wa in lam tuslimni fima urid, na kama hukusalim amri katika yale ninayoyataka mimi, at'abtuka fima turid, nitakutaabisha katika hayo unayoyataka. Wala yakunu illa ma urid, na hayatokuwa isipokuwa yale ninayoyataka mie. Ndio maana unaona watu wanajua labda arzak, zile riziki zinakuja kwa mabavu na kwa ujanja, kwa elimu.
Ng'ombe hawakwenda shule hata darasa la kwanza, lakini siku zote wanaruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Ng'ombe hawana elimu, hawakusoma, lakini wanapata riziki zao. Sisimizi ni wadhaifu, wadogo mno, kidole chako tu kinamuua, tena wala sio kwa nguvu, lakini na yeye anapata riziki. Kama ingekuwa riziki inapatikana kwa maguvu, sisimizi asingalipata. La ta'jalanna min arrizqi fa inna arrizqa maqsumun ma'a al-ajal. Usifanye pupa kuitafuta riziki, kwa sababu riziki ishagawiwa pamoja na muda wako wa kuishi, ushapangwa, kila kitu kishapangwa, vitu vimepangika, bado utekelezaji tu. Na kama utatii amri ya Mwenyezi Mungu atakutengenezea kila kitu. Watukufu wa Islam, ucha Mungu ni kitu kikubwa sana, na ucha Mungu ni kufanya ibada. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika sura ya pili anasema, ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Muabuduni Mola wenu aliyekuumbeni na aliyewaumba wale waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Kwa maana hiyo, bila ibada ucha Mungu hakuna. Tunatakiwa tufanye ibada, tena ibada zingine zifanyike si za lazima. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu anaweza kututizama kwa jicho la huruma. Ibada inamnusuru mtu au ucha Mungu unamnusuru mtu hapa hapa duniani kabla hata ya akhera. Nabiyullah Yunus ibn Matta ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Yunus kakimbia kwao, kwao kunaitwa Ninawi, kakimbia huko kwao, kila akiwafikishia neno la Mungu watu wameng'ang'ania katika ushirikina, akapatwa na hasira, akatoka katika mji, kama vile kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar. Kumbe pembeni ya kile chombo kuna samaki mkubwa sana, maamur, keshaamrishwa na Mwenyezi Mungu afuatilie kile chombo, kwa sababu kuondoka kwa Nabii Yunus kuwakimbia jamaa zake kwenda kwenye mji mwingine, tendo hili halikumridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikabidi sasa samaki akapewa amri na Mwenyezi Mungu afuatilie chombo kile. Walipofika mbele huko, chombo hakiendi mbele, hakirudi nyuma, hakiendi kulia wala kushotoni, kimeganda tu kama mti ulioota katika ardhi. Ikabidi wapige kura, ni nani humu ndani ana mikosi katika safari yetu, ni nani mkorofi humu? Kila wakipiga kura inaonyesha Yunus ibn Matta ndiyo mkorofi, ala nabiyina wa alayhi salatu wasalam. Mara ya tatu Nabii Yunus alipoona kila wakati anatajwa yeye, akachukua kitu kama gunia hivi akajivisha, alafu akajitupa baharini, akamezwa na yule samaki usiku. Alafu kwenye kiza, usiku wa kiza, alafu baharini, alafu kwenye tumbo la samaki. Viza vitatu Sheikh, usiku, tena usiku wa kiza, usiku ambao hakuna mwezi, alafu kwenye bahari, alafu kwenye tumbo la samaki chewa. Mle mle Nabiiullah Yunus akaanza kumwita Mwenyezi Mungu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, kama anavyoeleza Mwenyezi Mungu katika sura ya 21, Suratul Anbiya.
Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban, Dhannuni ndiyo Nabiullah Yunus alipoondoka hali ya kuwa kakasirikiwa. Kwanza kakasirishwa na watu wake, alafu Mwenyezi Mungu hakuwa radhi naye kwa kitendo kile cha kuwakimbia jamaa zake. Watu unatakiwa uwafikishie neno la Mungu tu, hata kama wabishi. Usiseme hawa watu wabishi, basi mimi bora ni wasuse hawa, nikimbie mji huu. Ukifanya hivyo Mungu anakuwa hayuko radhi na wewe, utakuwa sawa sawa na Nabiullah Yunus. Nabiullah Yunus akamwita Mwenyezi Mungu akasema, la ilaha illa anta, hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu. Subhanaka, umetakasika Mwenyezi Mungu. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao kwa kutaka kukimbia hali ya kuwa bado nilikuwa natakiwa niwafikishie ujumbe wa Mungu wale watu. Basi Mwenyezi Mungu akamjibu maombi yake. Baada ya siku tatu Mwenyezi Mungu akamwamrisha yule samaki amteme Nabii Yunus. Akamtema ufukoni, akatemwa, ngozi yote imechubuka na kucha zote zimetoka. Wa huwa saqim, kageuka mgonjwa Nabiullah Yunus. Na Mwenyezi Mungu anasema laula annahu kana minal musabbihin, lau kama Yunus asingalikuwa miongoni mwa wenye kumtakasa Mwenyezi Mungu, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angalibaki katika tumbo la chewa yule mpaka siku wanafufuliwa viumbe wote. Kilichomfaa nini ndugu zangu? Tasbih, kumsabihi Mwenyezi Mungu. Dhikri ya Mungu ni kitu kikubwa, tasbih. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Aswahul Kutub al-Musannafa za Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim anasema, inna fi duai akhi Yunus ajaban, hakika katika dua ya ndugu yangu Yunus kuna maajabu makubwa katika dua hiyo. Awaluhu tasbih, awaluhu tahlil, mwanzo wake ni la ilaha illa Allah, wa awsatuhu tasbih, na katikati yake subhanallah, wa akhiruhu iqrarun min adh-dhanbi, na mwisho wake ni kukiri dhambi, kama vile kusema astaghfirullah. Kwa hiyo ukisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu, umetakasika, na kwa hakika mimi nilikuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao, naomba unisamehe na unistiri. Atakusamehe na atakustiri. Anasema Mtume, ma daa biha abdun mu'minun fil yawmi thalatha marratin illa istajaba Allahu lahu, Muislamu yoyote atakayesoma dua hii kwa siku mara tatu, basi Mwenyezi Mungu atamjibu maombi yake mtu huyo. Si jambo la mchezo. La ilaha illa anta. Hebu tuseme ndugu zangu Waislamu mara tatu, la ilaha illa anta. Mimi nasema na nyinyi mnanifuatisha, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Tukufu wa Islam, hakuna kitu kikubwa kama kumtaja Mwenyezi Mungu. Na tumesema ibada ndio inamfanya mtu awe mcha Mungu. Miongoni mwa ibada ni kumtaja sana Mwenyezi Mungu, kama vile kufanya tasbihi, tahlili na istighfar. Ndio maana unaona hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya miaka miwili anakufa aliletewa sura inaitwa Suratun Nasri. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Hii tunaita Suratun Nasri. Idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na utakapowaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, fasabbih bihamdi rabbika, basi wewe kazi yako ni kutakasa sifa ya Mola wako, wastaghfirhu, na umtake msamaha, innahu kana tawwaba, hakika yeye Allah ni mwenye kupokea sana toba za waja wake. Kwa hivyo Mtume, kwa mujibu wa Bibi Aisha radhiyallahu anha, anasema Bibi Aisha, ndo Mtume aliunda uradi kutokana na aya hizi. Sura hii aliundia uradi, aliutumia Mtume mpaka siku anatolewa roho. Angalia kwenye Ad-Durrul Manthur. Ad-Durrul Manthur au Hashiyatul Jamal au Hashiyatus Sawi, utakuta uradi aloutunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa sura hii, Suratul Nasr. Alikuwa halali mpaka asome uradi huu. Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Uradi huu umetoka katika fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Hebu tuseme tena mara tatu inshallah. Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ilipoteremka Suratun Nasri ilikuwa ni mwaka wa 8 wa Hijra. Baada ya kutoka Makka Mtume kuhamia Madina, mwaka wa 8 ndio ikateremka sura hii. Kwa hivyo Mtume aliishi miaka miwili tu baada ya kushuka sura hii, kisha Mwenyezi Mungu akamchukua sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala nabi. Kwa hivyo uradi wake ulikuwa ndo huu. Una siri kubwa huo. Ukisema subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi, wala hakuna ulazima wa kwenda kwa mganga, witch doctor ninayekusudia hapa, waganga wa kienyeji. Unakwenda kumlalamikia, utadhani ndiye aliyekuumba. Basi mzee nitizame bwana, mimi mambo yangu yamevurugika kabisa kabisa, yaani sijielewi, yani kama nina jinsia ya kike au ya kiume. Unajua unazo ndevu alafu unasema hujielewi. Yaani kwa zile dhiki alizonazo anasema yeye kasahau jinsia yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani mzee usinisahau kabisa, nisaidie mimi, nisaidie. Akusaidie nini huyo wewe? Yeye mwenyewe anataka msaada, atakusaidia nini? Afadhali ungekuja msikitini ukawaambia Waislamu wenzio, jamani, tukishamaliza kuswali nifanyieni ikhlasi tatu, labda Mungu angekuelewa. Lakini unakwenda kwa mtu Anakupa vitu, hiki kachimbie, hiki vaa, hiki weka chini ya mto, yote ni balaa juu ya balaa. Ndio maana katika hadithul Qudsi Mwenyezi Mungu anasema ajaban libni Adam akhluqu wa ya'budu ghairi wa arzuqu wa yashkuru ghairi. Ajaban libni Adam, anashangaza mwanadamu, anastaajabisha binadamu. Mimi ndo ninayeumba, alafu anakwenda kumshukuru mwingine. Yani mimi ndo nilomuumba yeye, alafu anamshukuru mwingine, anamwabudu mwingine. Akhluqu, mimi ndiye ninayeumba wanadamu, wa yaabudu ghairi, na huyo mwanadamu anamwabudu mwingine. Wa arzuku, na mimi ndiye ninayetoa riziki, wa yashkuru ghairi, lakini binadamu anakwenda kumshukuru mwingine. Ajaban libni Adam, kamalizia hivyo hivyo, anastaajabisha mwanadamu. Jazakallahu khair. Naam. Kwa hivyo sisi wanadamu tunamstaajabisha Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye aliyetuumba, alafu tunawaabudu wengine. Yeye ndiye anayetupa riziki, tunawashukuru wengine. Ajaban libni Adam. Watukufu wa Islamu, tunatakiwa tujipambe kwa uchamungu. Mitume sifa yao ni uchamungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawasifu katika Suratul Ahzab. Anawasifu Mwenyezi Mungu, alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu